Naam, natumai hujambo msikilizaji na mfuatiliaji wa simulizi yetu ya Sita Sahau Usiku Ule, leo ikibisha hodi katika sehemu ya 16. Hali sasa ni ya kutisha, kila upande unajipanga ama kwa hakika ili ushindi uweze kupatikana dhidi ya udanganyifu ambao unaufunika ukweli. Nini sasa kinajiri? Mwenyeji wako ni Leonard Mubali, nasema fuatana nami katika sehemu hii ya 16 ya simulizi hii ya Sitasahau Usiku Ule. Usiku wa manane, ndani ya ofisi ndogo ya ghorofa ya makao makuu ya upelelezi, watu wanne walikuwa wameketi mezani wakijadili jambo. Mmoja wao ndiye yule mjomba wa Makwapa ambaye ni afisa mkubwa tu serikalini aliyeonekana mwenye hofu lakini bado akitabasamu, lakini ni mbwa mwitu huyu. Alisikika akisema maneno haya, kama Baraka ataendelea na misimamo yake basi hakuna budi shauri lake litakuwa ajali ya barabarani. Wengine wakacheka kidogo kwa kutisha hivi. Hili likawa ndio mpango mpya uliokuwa umepangwa kwa ajili ya kumwangamiza huyu Afande Baraka moja kwa moja ili aweze kuondokana kabisa na kesi hii aliyokuwa ameivalia bango. Baraka akiwa bado kazini aliketi na afisa mdogo aliyeaminika sana akiitwa Sergeant Mrope. Waliamua kutumia mbinu ya counter intelligence kufuatilia kila mawasiliano ya wale maafisa waliotajwa na ambao sasa walibaini kwamba walikuwa na nia ya kutoa roho ya mtu. Sergeant Mrope baada ya utulivu mkubwa kisha akavuta pumzi ndani na kuitoa nje, akasema, bosi, hawa watu wameamua kukumaliza, lakini tuachane nao, lile wanalolifikiri wadhani kama hatujui, tujifanye tunanyamaza tu huku tukifuatilia, tukiwashika wakati wa mipango yao na kuweza kuwanasa sauti zao na picha. Huo utakuwa ushahidi mkubwa na ushindi wa moja kwa moja. Mpenzi msikilizaji, Baraka alikubali kwa kutikisa kichwa kwamba ni sawa kabisa unavyosema Afande Mrope, hilo litatusaidia. Lakini kwa sasa Afande Baraka alianza kuishi kama mtu ambaye kwa kweli alikuwa yupo vitani. Bastola zake mbili, moja alikuwa anaiweka kiunoni muda wote na nyingine akiiweka ndani ya buti lake. Kulikuwa na sehemu ndogo ambayo inaweza kukaa bastola ile, ilikuwa ndogo, ambayo nayo ilikuwa na magazini yenye kuweza kubeba risasi 8. Upande wa Nasra na Mliti kule bado walikuwa hotelini wakisubiri siku ya kutoa ushahidi. Lakini usiku mmoja waliporudi kutoka katika mahojiano ya siri, walikuta dirisha lao moja la chumba chao limefunguliwa wazi, kitanda kimevurugwa kana kwamba kulikuwa na mtu aliyekuwa ameingia akitafuta kitu hivi, maana alikuwa ametandika ametandua. Kana kwamba haitoshi, kwenye meza waliona kijikaratasi kidogo chenye maneno haya: hamtafika mbali Mliti pamoja na Nasra, kila mnachokificha na kukifanya tunakijua. Nasra alitetemeka baada ya kusoma yale maneno, kisha akamgeukia Mliti na kumwambia, hii sasa imevuka mipaka kaka. Nimeanza kuamini kwamba watu hawa wametuzingira kila kona. Aliendelea kutetemeka. Mliti alimshika mkono mdogo wake akamwambia, ndiyo, ni kweli wametuzingira, lakini ndiyo maana nasema tusikate tamaa. Ikiwa tumefika hapa basi ushindi upo karibu. Usiogope Nasra. Na siri nyingine iliyokuwa inaendelea kule ndani ya gereza ni kwamba kulikuwa na mzee Fundakara pale ambaye ndani ya lile gereza la siri Mzee Fundakara alipokuwa akihojiwa tena, alianza kufunua pazia la kila kitu na kuweka kila kitu peupe. Akasema kwa sauti ya kunyong'onyea, sasa nilikubali kushiriki kwa hofu tu, ila mpango mzima wa mauaji ya mzee Nyalile ulipangwa kwenye nyumba ya kifahari. Huko ndiko ulikoanzia. Kuna mtu tena mkubwa sana alikuwa anatoa fedha nyingi tu, na yule mtu ndiye aliyeamua kila kitu. Hadi leo hii ninapozungumza, yeye ndiye aliyepanga mpango mkubwa. Wapelelezi na timu nzima waliokuwa wakisikiliza pale walibaki midomo wazi kushangaa, nani huyo mkubwa ambaye alipanga kitu kikubwa namna hii huko kijijini? Jina la mtu huyo likasalia tu limebanwa kwenye mabano, lakini lilikuwa limeandikwa kwa maandishi ya haraka haraka hivi kama wanadhania ni jina gani, ila walifahamu kwamba alikuwa ni mmoja wa mabosi wao. Na jina hili lilikuwa na uzito mkubwa sana katika tasnia ya upelelezi kitaifa. Afande Baraka na wenzake katika mahojiano yale wakatetemeka. Siku ya pili baadaye, Afande Baraka akiwa safarini kuelekea ofisi za mkoa kwa kikao maalum, gari lililokuwa likiwafuata kwa kasi nyuma lilijaribu kumbana barabarani. Kumbe ilikuwa ndo ile ajali aliyokuwa ameandaliwa. Lakini kwa ujasiri mkubwa sana, Afande Mrope aliyekuwa akiendesha gari hilo aliligeuza ghafla na kutoroka kwa kupitia barabara ya vumbi. Sergeant Mrope wakiwa wameshanusurika katika jaribio hilo, akamwambia kwa hofu kubwa sana Inspekta Baraka kwamba hawa walikuwa tayari kukuua leo hii ama kutuua. Hatuna muda, lazima tufikirie kwa makini tunamfikiaje kamishina mkuu haraka kabla hawajajaribu katika jaribio la pili la kutumaliza. Ikiwa katika mazingira ambayo damu inanuka, Baraka akavuta breki na akasema, sasa nimeamini hiyo sio kesi tu, bali ni vita kabisa, tena vita ya kitaifa, lakini hatutarudi nyuma. Aliyasema maneno hayo mkono wake mmoja ukiwa unapapasa ilipokuwa imehifadhiwa bastola yake ya kwanza, na akihakikisha katika buti kwamba bastola ile ya pili ilikuwepo pia. Akasema, hatutarudi nyuma Mrope, tupambane tu. Usiku huo ulikuwa wa mang'amng'amu na mambo mengi sana, ambapo tena usiku wa manane Mliti alipokea simu kutoka katika namba isiyojulikana. Alipoipokea na kuitika kwa sauti, alisikia sauti ya kike ikimwambia maneno haya: Mliti, wewe na Nasra msiseme chochote kesho mahakamani, na ole wenu mkiendelea, kuna mmoja wenu ataondoka duniani kabla ya kesi hiyo kuisha. Kisha simu ile ikakatika tip tip tip, ikawa mwisho wa ujumbe ule. Mliti akashikwa na kigugumizi na hofu, lakini asimwambie Nasra kwamba alikuwa anazungumza na nani na amepewa ujumbe gani. Baada ya kutoka katika bumbuwazi hilo, akamwambia, mdogo wangu Nasra, bado hali ni mbaya, tupo hatarini. Hiyo ni simu niliyokuwa naambiwa kwamba inatafuta roho yetu. Nasra kwa machozi mengi sana akaanza kulia huku akasema, wamesema nani atakufa kabla? Mbona wanatutesa hivi? Lakini hata iweje sitanyamaza. Walimuua baba yangu na mama yangu, tuendelee kupambana. Heka heka zote hizo ilikuwa ni kuelekea kesho yake ambapo kesi ilitakiwa isikilizwe hapo Mahakama Kuu iliyokuwa imejaa waandishi wa habari, huku ulinzi ukiimarishwa sana. Washtakiwa ilikuwa waletwe hapo. Lakini nyuma ya pazia, Afande Baraka na Sergeant Mrope walikuwa na mpango wa kushangaza, kwani hapo wanapotafutwa wauawe tayari walikuwa na video ya mawasiliano ya mjomba wake Makwapa Akipanga njama ya kuweza kuwaua maafisa mmoja baada ya mwingine na hatimaye kumalizana na Mliti pamoja na Nasra ili kuua kabisa ushahidi na hilo liwe bomu la mwisho la kuzimisha kabisa kesi hiyo iliyoibuka kutoka kijijini Igalangala. Mpendwa mfuatiliaji wa simulizi hii ya Sitasahau Usiku Ule ambayo imebisha hodi katika sehemu ya 16. Je, mpango wa Baraka wa kuwasilisha ushahidi huu ambao uko wazi kabisa na bayana utafanikiwa bila kuzimwa na jitihada hizi za kuzima, ikiwepo hata kugharimu roho yake? Na je, Nasra na Mliti wataweza kusimama mahakamani licha ya vitisho vyote vyo wanavyovipata usiku kucha? Na ni nani hasa huyu mtu mkubwa aliyefadhili mpango huu ambaye sasa anaonekana iwe mvua iwe jua anataka kuivuruga kesi hii ili tu amuokoe mzee Nyalile? Tukutane katika sehemu ya 17 ya simulizi hii isemayo Sitasahau Usiku Ule. Ama kwa hakika sasa imechanganyikana na tamu na chungu, simanzi pamoja na machozi. Mwenyeji wako ni mtunzi pia msimulizi wako Leonard Mubali. Nasema usikose sehemu ya 17, na pia endelea kumwambia huyu, endelea kumwambia yule. Usisahau pia kusubscribe channel hii uwe wa kwanza kupata kila ninapoweka mwendelezo wa simulizi yetu isemayo Sitasahau Usiku Ule. Adios amigo, kwa leo sina la ziada. Uwe na siku njema.